Baada ya klabu ya wananchi Yanga kupata ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Polisi katika mechi ya kombe la shirikisho la Azam iliyochezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex, mashabiki wa Yanga, management ya timu hiyo, wachezaji kwa ujumla, bila shaka walikuwa na raha nyingi za kufurahia, mambo mengi mazuri kwao. Lakini kwa mwalimu Miguel Gamondi ana jambo moja tu bila shaka atakuwa amelifurahia zaidi, hususan akifahamu kwamba timu yake imebakiza siku chache kwenda tena uwanjani kucheza mechi yao ya raundi ya 5, mechi muhimu ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad itakayopigwa hapo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Jambo hilo ni lipi? Achana na hayo mabao 5 yaliyoashiria ushindi mnono wa 5G waliopata Yanga. Achana na mabao mawili safi ya vichwa yaliyowekwa wavuni na mshambuliaji nyota waliyemsajili wakati wa dirisha dogo Joseph Guede, raia wa Ivory Coast, ambaye mabao yake hayo yanaashiria kwamba sasa atakuwa na nguvu zaidi za kisaikolojia kuweza kufunga zaidi katika mechi zinazofuata, kwa sababu kabla ya hapo alishacheza mechi takriban 5 lakini hana bao, hana asisti, na hivyo kuzua minong'ono juu ya kwamba pengine Yanga wamepigwa kwa mchezaji huyu ambaye wamempata baada ya kuachana na klabu yake ya Tuzlaspor inayoshiriki ligi daraja la kwanza kule nchini Uturuki. Achana pia na assist mbili kali kutoka kwa winga wa kimataifa kutoka Ghana Augustine Okrah, ambaye alionyesha kiwango bora sana katika kuchachafya eneo la pembeni kulia mwa uwanja kwa Yanga, lakini kushoto kwa wapinzani, wakati alipopiga cross hizo maridadi zilizowekwa wavuni na Joseph Guede. Lakini pia achana na bao zuri la penati lililofungwa na kijana Shekhan Hamis Ibrahim, mchezaji ambaye Yanga pia wamemsajili wakati wa dirisha dogo akitokea kule visiwani Zanzibar alikokuwa akicheza katika ligi kuu ya Zanzibar PBZ. Lakini pia achana na bao zuri lililowekwa wavuni na Farid Mussa akitumia pasi nzuri kutoka kwa Jonas Mkude Nungunungu ambaye naye alipata pasi kutoka kwa Joseph Guede. Lakini jambo lenyewe ni moja tu, hilo ni juu ya uwezo wa Yanga katika kutumia nafasi wanazozipata uwanjani kuwa mabao. Hakika hili ni tatizo ambalo mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina huyu anakumbuka lilimwathiri sana katika mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika pale walipocheza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria. Ni kivipi? Ni kwamba katika mechi hii waliocheza dhidi ya Polisi, Yanga walimiliki mpira kwa wastani baada ya dakika 90. Possession, umiliki wa mpira ulikuwa 70%. Lakini asilimia hizi 70 hazikuwa bure bure. Yanga walipiga mashuti 14 dhidi ya mashuti 5 tu ya Polisi. Lakini katika mashuti haya 14, Yanga mashuti 10 walipiga yamelenga lango, wakati Polisi katika mashuti 5 waliopiga 3 yalilenga lango. Hii inaashiria nini? Kwamba Yanga uwezo wa kupiga mashuti kwa usahihi, kwa shabaha, tunasema shooting accuracy, kwa kupiga kwao mashuti 10 yaliyolenga lango kati ya mashuti 14, maana yake shooting accuracy ilikuwa ni 10, chini weka 14 zidisha kwa 100, utajikuta hapo ni takriban 71% za shooting accuracy. Lakini hiyo haitoshi. Katika hizi shooting accuracy walizopiga Yanga kwenye mechi hii zilizaa mabao pia. Yaani hayakuwa mashuti tu yaliyolenga lango yakaishia bure bure. Ndipo kati ya mashuti hayo 10, 5 yakazaa mabao, wakapata mabao 5. Sasa ukiangalia kuna kitu tunaita conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao haya 5, chini tutaweka idadi ya mashuti yaliyopiga ambayo ni 14, alafu ukizidisha kwa 100 utagundua kwamba Yanga walikuwa wana kile tunachosema conversion rate ni takriban asilimia 35.714285, around asilimia 36. Yes, asilimia 36 ni conversion rate, ni kiwango cha juu mno cha kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa lugha nyingine kwamba kumbe Yanga kila wakipata nafasi ya kupiga mashuti 14 wanafunga mabao 5. Kwa lugha nyingine wakipiga mashuti 7 wanafunga mabao walau zaidi ya mawili. Hiki ni kiashiria kizuri kwa Gamondi kwa sababu anajua kuelekea mechi dhidi ya CR Belouizdad, kinachomkwaza, kinachoweza kumrudisha nyuma katika mipango kazi yake ni uwezo wa Yanga katika kubadilisha nafasi kuwa mabao, uwezo wa wachezaji wake kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa sababu gani? Anakumbuka katika mechi yao waliocheza Novemba kule nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walifungwa 3-0. Ndio.
Lakini ukiangalia idadi ya mabao walioruhusu Yanga, ukiangalia na mechi ilivyokuwa na takwimu nyingine, utaona kana kwamba ushindi huu wa CR Belouizdad wa mabao 3-0 hauakisi haswa kile ambacho Yanga walikionyesha uwanjani. Makosa madogo madogo, lakini ndiyo yaliyowagharimu kwa kiasi kikubwa katika mechi hiyo. Makosa hayo ni moja, kutotumia nafasi kwa usahihi pale walipozipata katika kufunga, ndipo hapa nazungumzia conversion rate, kubadilisha hizo nafasi kuwa mabao. Lakini la pili ni umakini mdogo katika kuzuia pindi wanaposhambulia, kwa sababu katika mechi hiyo dhidi ya CR Belouizdad Yanga walidhurika kwa mashambulizi ya kushtukiza, tunasema counter attacks, ndizo zilizoathiri wakafungwa mabao 3. Badala yake kama wangefanyia kazi hilo alafu wakafanyia kazi nafasi walizozipata kuwa mabao, pengine matokeo yasingekuwa 3-0. Walikuwa vipi katika mechi hiyo iliyochezwa kule Algeria? Yanga licha ya kwamba walikuwa ni wageni, walikuwa wapinzani wao CR Belouizdad, wao licha ya kwamba ni wenyeji, waliamua kuachia Yanga umiliki wa mpira, sio kwa kupenda, bali wanafahamu kwamba Yanga ukipishana nayo itakusumbua sana. Walishaiona wakati ikicheza fainali dhidi ya miongoni mwa wapinzani wao kwenye ligi kuu ya Algeria, USM Alger, katika fainali ya kombe la shirikisho ambapo Yanga walishinda 1-0 kule Algeria, lakini wakakosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini, kwa kuwa USM Alger walishashinda 2-1 kwa Mkapa. Matokeo ya jumla kwa 2-2 kwa kanuni za CAF, USM Alger wakawa bingwa. Sasa CR Belouizdad walibahatika kuiona Yanga inavyocheza na wakajua ikiwa chini ya mwalimu Miguel Gamondi, baada ya kutwaliwa kutoka kwa kocha Nasreddine Nabi alienda kujiunga FAR Rabat, Yanga haina tofauti sana kiuchezaji kwa mfumo wa 4-2-3-1. Kwa sababu hiyo wakajikuta wameamua kuwa timu ya pili, wao ni wenyeji. Yanga dominant, ikamiliki mpira Yanga, possession tunasema umiliki wa mpira. Yanga ilimiliki kwa asilimia 52 dhidi ya asilimia 58 dhidi ya asilimia 42 tu za CR Belouizdad, ingawa yenyewe Yanga ilikuwa mgeni. Hiyo haitoshi. Umiliki huu ulitokana na ukweli kwamba passes, Yanga walipiga pasi 571 dhidi ya pasi 421 za wenyeji CR Belouizdad. Utaona ni tofauti ya takriban pasi 150 kulinganisha na wenyeji. Hawa ndio Yanga katika mechi hiyo. Lakini pia kwenye pasi hizi zilizofika kwa usahihi, Yanga walipiga pasi 459 zilizofika, wakati wenyeji CR Belouizdad pasi zilizofika zilikuwa pasi 323. Utaona ni tofauti ya takriban pasi 136 Yanga walizipiga zaidi ya CR Belouizdad ambao ni wenyeji. Lakini umiliki wa pasi peke yake hauna maana yoyote ikiwa haufiki kwa mpinzani. Je, ilikuwa vipi katika kufika kwenye lango la wapinzani? Yanga wakiwa wageni walipiga mashuti 11 dhidi ya mashuti 10 ya CR Belouizdad. Kumbe Yanga walifika zaidi na kufanya majaribio ya kufunga. Lakini katika mashuti haya Yanga mashuti yaliyolenga lango, maana hayakuwa mashuti just kupiga tu, wala sio speculative shots, unajipigia tu, huna uhakika linaenda wavuni, amini linalenga lango ama la. Yanga mashuti yaliyolenga lango kati ya 11 yalikuwa 4, wakati wenyeji CR Belouizdad mashuti yaliyolenga lango yalikuwa 3. Tazama nini kilichotokea. Yanga katika mashuti 4 waliopiga bao ilikuwa 0, wenyeji CR Belouizdad katika mashuti 3 waliopiga mabao yalikuwa 3. Kwa hiyo unakuta conversion rate ya Yanga ilikuwa 0% kwa sababu licha ya jitihada za kumiliki sana mpira, kupiga mashuti mengi ambayo ni 11, kupiga mengi yaliyolenga lango dhidi ya wenyeji ambao ni 4, bado hawakuwa na bao lolote, wakati wao wakiconcede, wakikubali mabao 3. Golikipa wa CR Belouizdad Alexis Gunduz alicheza save 4, wakati golikipa wa Yanga Metacha Mnata alikubali kupokea mabao 3 ambao ndo mashuti yote yaliyopigwa kulenga lango. Mwingine anaweza kwa takwimu hizi kumlaumu Metacha Mnata, la hasha, inatokana na quality na ubora wa mashuti hayo yaliyopigwa kulenga lango. Ya CR Belouizdad yalipigwa kwa namna ambayo huwezi kumlaumu Metacha Mnata. Yote yalikwenda wavuni kwa sababu yalipigwa kwa ubora wa hali ya juu, wafungaji wakiwa ni pamoja na winga wa kushoto wa CR Belouizdad aliyekuwa moto mno siku hiyo, naye si mwingine alikuwa ni Abdurrahman Meziane Bentahar. Alifunga bao moja, alitoa assist, huku bao lingine pia likifungwa miongoni mwa wafungaji akiwa ni Abdurauf Bengiti, kiungo miongoni mwa viungo wawili katika mfumo wa 4-3-3 aliocheza siku hiyo. Huyu Abdurauf Bengiti alikuwa katikati pale mgongoni namba 6. Sasa unaweza ukaona ni kwa nini Yanga waliathirika katika shooting accuracy na pamoja pia na conversion rate. Mbali na hizi takwimu nilizokupa, Takwimu nyingine pia nyingi ziliashiria Yanga ilikuwa bora zaidi kuliko CR Belouizdad. Ziliashiria kwamba pengine Jumamosi hapo kwa Mkapa Yanga walau ikimaintain kile ilichokifanya wakati ikicheza Novemba mwaka 2023 katika mechi ya kwanza hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wapinzani wao hawa CR Belouizdad, basi wakaboresha kidogo katika eneo la kuhakikisha wanaposhambulia hawaondoki wote, bali wanaacha watu wawili watatu wa kutosha kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Halafu wakatumia vyema nafasi wanazozipata, Yanga wanaweza wakapata ushindi, tena ushindi mnono zaidi kuufikia ule waliofungwa wao na CR Belouizdad au hata kuzidi. Kwa sababu gani? Hata katika kona siku hii, kona Yanga walipiga kona 7, wenyeji CR Belouizdad kona 4. Ndio unaweza kaona idadi ya kona pia zilikuwa nyingi kuliko wenyeji CR Belouizdad. Hata katika crosses Yanga walipiga cross Yanga walipiga cross 18 dhidi ya cross 14 za wenyeji CR Belouizdad. Hayo yote ikiashiria kwamba Yanga ilikuwa bora bora sana. Kasoro ni zile nilizotoka kuziainisha ambazo ziliwaathiri kwa kiasi kikubwa. Sasa kama watadumisha, maana yake kile walichokionyesha katika mechi dhidi ya Polisi, ndiyo maana nasema walau pengine kati ya furaha alizonazo mwalimu Miguel Gamondi katika mechi dhidi ya Polisi, wala sio ushindi mnono wa 5-0, wala sio Guede kufunga tu mabao mawili, wala sio pasi saidizi za mabao assist kutoka kwa Augustine Okrah na raha nyinginezo ambazo zimewafanya wanayanga wawe na furaha tele tangu baada ya mechi hiyo. Bali kwa mwalimu Miguel Gamondi kiufundi atakuwa amefurahia zaidi uwezo wao wa kubadilisha nafasi wanazozipata, umiliki wao zaidi wa mpira uwe na maana zaidi, kufika kwao langoni kwa mpinzani kuwe na maana kwamba wanapopiga mashuti basi yabadilike kuwa mabao, na hilo likifanyika maana yake Yanga watapata ushindi katika mechi dhidi ya CR Belouizdad. Na wakishinda maana yake kwenye kundi lao ambalo hivi sasa Yanga ni ya pili, Yanga ni ya tatu ikiwa na pointi 5, sawa na CR Belouizdad iliyoshika nafasi ya pili pia na pointi 5, huku vinara wakiwa Al Ahly wenye pointi 6 na mkiani wakiwa Medeama wenye pointi 4. Maana yake Yanga wakishinda watafikisha pointi 8 na hivyo kujirahisishia safari ya kufuzu kwa hatua ya robo finali, kujirahisishia kazi kwa sababu mechi ya mwisho atakwenda kucheza ugenini kule nchini Misri dhidi ya Al Ahly. Ni mechi inayotarajiwa kuwa ngumu zaidi, ambayo kama Yanga watashinda dhidi ya CR Belouizdad kwenye mechi hiyo, sare yoyote ile itawapa pointi moja muhimu itakawafanya watimize pointi 9 ambazo zitawavusha moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.